Hii ni sehemu ya mwisho kabisa, sehemu ya 5 ya simulizi yetu nzuri inaitwa Isabela, iliyoandikwa na mtunzi Edgar Mbogo. Nambari zake za simu ni 0717 924 403, na mimi naitwa Felix Mwenda kutoka hapa Simulizi Mix. Nambari zetu ni 0677 062 012. Simulizi hii tunaimalizia leo hapa YouTube channel ya Simulizi Mix, lakini kwenye application ilishamalizika siku nyingi tu, zaidi ya wiki moja iliyopita. Kwa hivyo nakujuza tu kwamba ikiwa unaona mwendelezo hapa unachelewa kwa kupata kiurahisi na kwenye application hiyo ya SMix App. Kama nakumbuka vizuri, sehemu iliyopita, sehemu ya 4 tulipoishia ilikuwa ni pale ambapo mara baada ya Isabela kuzama pale kwenye kidimbwi na kutokea chini ambako alikuwa na bwawa kubwa tu la maji, halafu alikuwa na hema vizuri kabisa na kusikia kama alikuwa ardhini. Alipogeuka nyuma alistaajabu sana kuona kitu. Kilikuwa ni kitu gani? Karibu sana katika sehemu hii ya mwisho kabisa, sehemu ya 5. Isabela alitazama kushoto na kulia, lakini hakuona kitu zaidi ya eneo lote kuzungukwa na maji tu kuonyesha kwamba yuko ndani ya mto mkubwa ambao huu ulikuwa umefunikwa na ardhi. Alipotazama nyuma yake alishtuka kweli kweli. Ilikuwa ni mara baada ya kumwona binti mmoja ambaye huyu alikuwa ameshawahi kumuona mara nyingi pale kijijini. Alimuona akiwa anamtazama na alikuwa na tabasamu. Kiukweli binti huyu alikuwa ameshawahi kumuona akiwa na kijana mmoja ambaye huyu anaitwa James. Walikuwa wanapenda kumuita mjukuu wa Mzee Komba. Licha ya kukutana nao pia mara nyingi, lakini hakuwa na ukaribu naye kabisa. Sasa inakuwa vipi leo amkute huko chini ya maji? Ama atakuwa ni mzimu nini? Alikuwa anawaza vile Isabela juu ya binti huyu ambaye alikuwa anamfahamu kwa jina la Fadhila. Kilichomshangaza zaidi ni kwamba na yeye pia aliweza kukaa kwenye maji na kupumua kama hivi. Akajihisi yuko kwenye ndoto hivi. Isabela, usiogope Isabela, mimi ni Fadhila. Kama vile Fadhila alikuwa ameyasoma mawazo ya Isabela hivi. Sasa umenileta huku kufanya kitu gani? Isabela alikuwa anajaribu kuona kwamba kama akizungumza ataweza. Alizungumza vile na akaona kwamba anazungumza vizuri tu. Usiwe na pupa kabisa Isabela, utajua kila kitu muda si mrefu, sawa? Nifuate mimi tafadhali. Alizungumza vile huyo binti Fadhila ambaye ni binti Nguva, na kisha alibadilika miguuni na kuwa samaki mtu pale pale. Alianza kuogelea kuelekea mbele akimwonyesha ishara Isabela kumfuata. Ishu ilikuwa hivi. Binti Nguva ama Fadhila mara baada ya kuondoka na Yenda kutoka pale mtoni, alimfikisha kwao na alikuwa anapiga kelele za msaada. Ndipo sasa walipofika wenzake na kuanza kutoa msaada kwa kijana Yenda ambaye huyu kipindi hicho alikuwa anasubiria tu kutimiza umri wa kukabidhiwa madaraka yake na kuwa mfalme kamili kabisa. Matibabu yalianza kwa muda mfupi kweli kweli. Alianza kupata nafuu na muda wote alikuwa anataja jina la Isabela tu mithili ya mtu ambaye alikuwa anaweweseka kutokea ndotoni hivi. Ndipo sasa chifu wao aliyekuwa ameshikilia madaraka kwa kipindi hicho akamuuliza Fadhila, huyo Isabela ni nani? Aliuliza pale chifu akiwa anadhani kwamba Isabela labda pengine alikuwa ni nguva mwenzao. Fadhila akajibu, Isabela ni rafiki yake ambaye ni binadamu. Hapo sasa chifu akaita waganga wote na kuwataka wafanye jambo kusudi kumleta huyo binadamu mahali pale. Hapo sasa kila mganga bila kuchelewa akaanza mafundi yake, na huku alikuwa anamwelekeza binti Fadhila kwamba aende chini ya usawa wa nyumba ya binti huyu. Hata Fadhila alipouliza kwamba atawezaje kwenda kule kwa kina Isabela kwa wakati hakuna mto, akaambiwa kwamba yeye akamate uelekeo tu atajionea mwenyewe. Ndipo sasa binti Nguva aliposhika njia na kuelekea uelekeo wa kina Isabela, alikuwa anategemea kukutana na ukingo wa mto Matimila, lakini cha ajabu ni kwamba kila ambapo alikuwa anakaribia ukingo mto ulikuwa unaongezeka hadi alipogota mara baada ya kufika usawa wa nyumba Bibi Mbuya. Akiwa ametulia tu hapo ajui cha kufanya. Sasa binti Fadhila ndipo alipoona miguu ya binadamu ikichungulia kutoka kwenye paa la ardhi ambayo hii ilikuwa imefunika katika eneo hilo, naye hakuzubaa, akaanza kuivuta ile miguu akiwa anashindana na binadamu ambao hawa walikuwa wanamvuta Isabela kutokea kule juu, akidai kwamba walikuwa wanamuokoa. Binti Nguva alimvuta mpaka alipofanikiwa kumzamisha kwenye maji kabisa. Alimuona akiwa amepoteza fahamu na ilikuwa ni uoga. Huko anakoenda alipata nafuu, na huko madokta wa jadi walikuwa wanaendelea tu kumpatia huduma ya matibabu. Mara baada ya muda mfupi wa matibabu ya hali ya juu na kwa kutumia ufundi wao wote wale waganga, kijana Yenda alipona kabisa. Hapa akasimulia kila kitu kilichomtokea, na huku alikuwa anaonyesha shauku ya kutaka kujua mpenzi wake yuko vipi, ikiwa ni pamoja na kumfanyia jambo ambalo aliamini kabisa kwamba litakuwa ni zawadi kubwa sana kwa mpenzi wake huyo. Lakini kabla hajaelezwa chochote, alimwona Fadhila akiwa anakuja na akiwa ameongozana na mpenzi wake Isabela.
Kwanza Yenda hakuamini kabisa macho yake. Alikuwa anajiuliza tu inawezekanaje Isabela kuingia kule chini ya maji wakati alikuwa ni binadamu wa kawaida. Alikuwa anahisi pengine kwamba wenzake walikuwa wamemchezea kile macho tu kusudi kumliwaza, maana sio siri kabisa. Yenda alikuwa anaonekana wazi kabisa kwamba alikuwa amekosa amani. Alikuwa anajua kwamba ndio ulikuwa na mwisho wa yeye kumwona mpenzi wake Isabela, na sio yeye peke yake. Hata Isabela mwanzo alikuwa anajua kwamba ulikuwa ni mwisho wa kumwona mpenzi wake Yenda. Mara baada ya Isabela kuogelea kwa muda mrefu kidogo, akaona kwamba alikuwa na mudu jambo hilo bila kuchoka. Walipita sehemu ambazo zilikuwa zinamshangaza kweli kweli binti huyu, maana alikuwa anaona mfano wa mji mkubwa sana kule chini ya maji. Aliendelea tu kumfuata binti Nguva nyuma, na huku alikuwa anashangaa mandhari ya sehemu ile. Safari iliendelea na huku Isabela alikuwa anajiuliza tu kwamba huku alikuwa anapelekwa wapi. Wakati Isabela anawaza hili na lile, mara wakatokea sehemu moja nzuri sana iliyokuwa na nguva mmoja wa kike mrembo kweli kweli. Alikuwa ameshikilia vitu vya thamani vilivyokuwa na kung'ara kama dhahabu. Hapo yule nguva sasa waliomkuta ambaye alionekana kama ndiye mpambaji, kwanza aliinamisha kichwa chake kama ishara ya salamu ambayo hii anapewa mtu kwa heshima akiwa anamsalimia Isabela, na kisha alianza kumpamba Isabela akiwa anashirikiana na binti nguva Fadhira. Walikuwa wanamvisha vile vitu vya thamani pamoja na mavazi fulani ambayo haya yalikuwa yameshikizwa na vitu hivyo vya thamani. Katika vitu vyote walivyomvalisha Isabela, kitu kilichomshangaza ilikuwa ni kile kidanisha kichwani kama wanavyovaa malkia. Kiukweli kilimwasha na maswali mengi sana Isabela. Swali moja kubwa ni kwamba alikuwa anaota ama yalikuwa ni maluelue mara baada ya kujikuta akiwa amelegea na kuona kizunguzungu muda ule anaanza kuzama kwenye kidimbwi cha maji ya kuoshea vyombo. Maana kwa ameelewa kabisa jinsi ambavyo mambo yalivyokuwa yanamtokea. Ndani ya dakika kama 30 tayari Isabela alikuwa amepambwa akapambika na kwa alikuwa anaficha baadhi ya sehemu zake nyeti. Binti Nguva alipolizika na upambaji, ndipo sasa walianza safari nyingine tena. Ndani ya dakika chache baadaye walitokea sehemu moja ambayo hii ilikuwa ni kama jumba la kifalme. Lilikuwa na ngazi nyingi kwelikweli kiasi cha nguva kadhaa wa kike wakiwa wametanda pembeni ya ngazi hizo. Walikuwa wanashangilia na kupiga makofi tu. Ilikuwa na barabara kwanza kwa kuinama kama ishara ya heshima kwa Isabela, kitendo ambacho Isabela kilimpatia raha kwelikweli. Isabela alipotazama juu kabisa ngazi hizo, alishangaa sana kumwona mpenzi wake Yenda, ambaye huyu alikuwa anadhani kwamba atakuwa ameuawa mara baada ya kuwa na mapanga aliyokuwa ametapakaa damu, na sasa alikuwa anamuona akiwa mzima kabisa pembeni ya mfalme, na nywele zake zilikuwa zinazidi kung'aa zaidi. Kiukweli Isabela alijawa na furaha kweli kweli. Watu wawili walikuwa wanaonekana kuchekeleana tu kama walikuwa hawajaonana miaka mingi iliyopita. Bibi Mbuya Mundu pamoja na wale vijana wawili walikuwa pale nyumbani, sehemu ambayo Isabela alikuwa amepotelea, na sasa walishuhudia kuona kwamba sehemu ile ilikuwa inaanza kujiziba na kuwa kama mwanzo kabisa. Ndani ya dakika chache baadaye walishuhudia sehemu ile ilikuwa imerudi kuwa kama mwanzo vile vile, na hapakuonekana kabisa kama kulikuwa na dalili yoyote ya kama kuna mtu alizama sehemu hiyo. Hapo sasa Bi Mbuya akaona alikuwa amezidiwa kete, lakini mwanga siku zote ni mwanga tu kama wange wengine. Hakukubali kabisa kushindwa. Alikimbilia ndani na kisha kusahau nguo zake kama alivyokuwa amefanya mwanzo, na kisha alianza shughuli. Kwanza kabisa alipekua kwenye kona moja kati ya chumba kile kilichokuwa na giza nene. Alitoa mfuko mmoja wa ngozi ambao huu sijui hata ilikuwa ni ngozi ya nini ile, maana ilitaka kufanana kabisa na ngozi ya kiboko. Alitoa kitambaa cheusi na kisha kukitandika chini, na kisha alitoa kitu fulani kama fuvu dogo lenye kufanana na mtoto mchanga hivi likiwa limefungwa kwenye kamba. Akafunga kichwani na lile fuvu likaning'inia kwenye paji lake la uso hivi. Akatoa kikamba kingine ambacho kilikuwa kimefungiwa vimfupa vingi vingi kama vijiti vya kuhesabia watoto wa darasa la kwanza ama chekechea. Alifunga kiunoni. Sasa akafuata kibuyu chake na kisha kutoa kitu kama unga fulani hivi. Alianza kujipaka usoni unga ule, na alipomaliza tu akarudi pale kwenye mfuko na kutoa kitu kama mkia uliokuwa na mabaka mabaka kama mkia wa fisi hivi. Na kisha alichukua bakuli kubwa sana jeusi lililokuwa na maji ndani yake. Aliweka juu yake kitambaa ambacho alikuwa ametandika pale chini. Alichota ule unga ambao alikuwa amejipaka usoni kutoka kwenye kibuyu, alimwagia kwenye ile bakuli na kisha akaanza kuzunguka chumba kizima akiwa anarudi kinyume nyume. Na kila ambapo alikuwa anafika kwenye kona ya chumba kile, alikuwa anasugua makalio yake kwenye ukuta. Alifanya vile kwa dakika kama 5 hivi, mara akasitisha na kuelekea kwenye bakuli lake. Akaonekana akiwa anashtuka kidogo, maana alimwona mjukuu wake Isabela akiwa amevaa kama malkia. Alichota tena ule unga na kisha kumwaga kwenye ile bakuli, na kisha alianza kuzunguka kama alivyokuwa anafanya mwanzo. Lakini sasa alikuwa anaimba kwa lugha ile ile ambayo kiukweli sijawahi kabisa kuambulia hata neno moja.
Lakini alifanya vile kwa nukta chache tu, akarudi tena kwenye bakuli kuangalia. Hapo sasa Bibi Mbuya alipiga kelele iliyoambatana na mshangao kweli kweli. Toba we, nimekwisha mimi huyo. Hapo sasa hata mimi sijui kabisa alikuwa ameona nini kwenye bakuli ambacho kilikuwa kimemfanya azungumze hivyo. Hapo tena akakoropoka na kisha kuchukua lile gauni lake na kulikobeka katika mwili na kisha kukimbilia nje. Alikuwa ameshasahau kabisa kama alikuwa amejipamba na yale maungaunga meupe usoni mwake pamoja na kifuvu kichwani. Alitoka moja kwa moja mpaka mlangoni, akatazama njia kuelekea mtoni, macho yake yakagota chini ya mti mmoja mkubwa ambao huu uko kwenye poli ambalo hili lilikuwa linazunguka mto ule Matimila. Ilikuwa ni kama macho yake yaliona kitu ambacho kilikuwa kinazidi kumtia wazimu. Wakati Kinja pamoja na Kadoda wakati ule walikuwa wanamshangaa tu Bibi Mbuya. Walimwona akiwa anarudi ndani kwa haraka sana na huku alikuwa anapiga kelele, mayo mayo mayo, jamani Mwenga. Wakabaki tu anamshangaa bibi huyo akiwa anatazama kule ambako alikuwa anatazama mwanzo, yani chini ya mti. Ndipo alipoanza sasa kuona kama kulikuwa na watu ambao mwanzo hawakuwafahamu kabisa idadi yao. Walikuwa wamekaa pale chini ya mti, wakaanza kusogelea sehemu ile na kwa taratibu, kwa tahadhari kubwa. Walikuwa wamejawa na uoga kweli kweli. Huko nako sasa chini ya maji shangwe pamoja na furaha zilitawala. Hapo Isabela alipanda ngazi taratibu akiwa anaelekea juu, na huku Yenda yeye alikuwa anateremka kumfuata mpenzi wake. Kila mmoja wao aliona kwamba tukio hilo ni kama ilikuwa ni ndoto, hasa Yenda ambaye huyu alikuwa anadhani kwamba alikuwa amefanyiwa kine macho tu. Kama ni yeye basi akirudi kwao hataona zawadi kubwa ambayo nimemwandalia. Walisogeleana kwa mwendo wa taratibu, na huku alikuwa anatumbuiziwa na nguvu wa kike ambao hawa walikuwa naimba kwa ustadi mkubwa kweli kweli. Isabela alikuwa anapanda ngazi taratibu akiwa anaelekea juu, na huku Yenda yeye naye alikuwa anateremka kumfuata mpenzi wake Yenda. Kila mmoja wao alikuwa anaona kwamba ile tukio ilikuwa ni ndoto. Walisogeleana kwa mwendo wa taratibu, na huku alikuwa anatumbuiziwa na nguvu wa kike ambao hawa walikuwa naimba kwa ustadi mkubwa kweli kweli, wakipuliza matarumbeta. Walipokutana walikumbatiana, na kitu cha kwanza kabisa wakaunganisha midomo yao na kuanza kula na denda. Kitu hicho watu hawa walikuwa nakipatia kipaumbele kweli kweli. Walikuwa napenda sana aina hiyo ya romance. Walidumu kwa siku kadhaa na kisha waliachana. Siamini kabisa kama kweli nimekuona mpenzi wangu, alizungumza pale Isabela, na huku alikuwa anarudisha tena midomo yake kwenye midomo ya Yenda. Waliendelea tu kulamba na denda, na mara baada ya dakika moja waliachana. Ilikuwa na mara baada ya kuona kwamba vitu vinaamka. Hapo sasa likafuata tukio la kumtawaza Yenda kwa mfalme rasmi kabisa na kumfungisha ndoa na Isabela. Na kisha mara baada ya hapo sasa alipewa ulinzi mzito wa binti Nguva na wengine watatu. Mke wangu Isabela, kuna watu nataka ukutane nao, tutaongozana wote ukawaone, alizungumza pale Yenda, na Isabela hakuwa na kipingamizi kabisa. Akaongozana na mpenzi wake, mume wake, na huku walinzi walikuwa wamewazunguka tu. Mwisho wa safari hiyo sasa ulimshangaza sana Isabela, maana ilikomea kwenye kingo za mto wa Matimila. Hapo sasa alipewa nguo nzuri sana za kimalaika na Yenda pia akavaa nguo za kifalme, na kwa walinzi wakiwa wanaongozwa na binti Nguva walivaa nguo za kiaskari, na safari ya kwenda kwa kina Isabela ikaanza. Walikuwa wameshikana mikono tu muda wote, Yenda pamoja na Isabela. Dakika chache baadaye walianza kukaribia nyumbani kwa kina Isabela, nyumba ambayo ilikuwa ni nyumba ya kwanza kabisa kutoka mtoni. Lakini Isabela alishangaa kweli kweli kuona kundi kubwa la watu walikuwa linashangaa kitu fulani hivi. Mwanzo alizani kwamba labda pengine walikuwa wanashangaa pale ambapo alikuwa amezama yeye, lakini walipofika pale watu wote waligeuka na kisha kuwatazama wao. Waliacha kutazama kile ambacho walikuwa wanatazama. Mara ghafla kaja Kadoda mbio mbio akapiga magoti mbele ya dadake Isabela. Oh dada, siamini, siamini kabisa kama bado mzima, alizungumza pale Kadoda akiwa anataka kumshika miguu dadake Isabela, lakini walinzi wakiongozwa na binti Nguva Fadhila wakamzuia. Lakini Yenda akawaambia, mwacheni azungumze na dadake, huyo ni shemeji yangu mimi. Wakamwacha Kadoda ambaye huyu alikuwa anatiririka na machozi akianza kuzungumza. Dada, kumbe bibi ni mtu mbaya sana. Kumbe baba na mama hawakufa kabisa. Yeye ndio aliwaficha kichawi. Leo tumeona mara tu baada ya wewe kupotelea pale chini. Kusikia vile sasa Isabela alikurupuka na kisha kuelekea kwenye kundi la watu, huku watu nao pia walikuwa wanampisha. Akaingia katikati ya kundi hilo, ndipo sasa alipoona baba na mama yake wakiwa katika hali ya kutisha kweli kweli. Nywele na kucha zilikuwa ni ndefu kweli kweli, bila kujali aliwakumbatia na kwa machozi alikuwa anamtiririka. Mfalme wa maji yani Yenda aliamuru walinzi wake wawasafishe wale wazazi, yani wazazi wake wa Isabela au wakwe zake yeye, na kisha walipewa nguo nzuri sana na baadaye wakapewa chakula kizuri. Ndipo sasa Yenda alipomwambia Isabela kwamba hiyo ndio ilikuwa ni zawadi yake kwake.
Maana alikuwa anatambua kabisa kwamba kutoka zamani kwa wazazi wake walikuwa wamefichwa tu na bibi huyo mara baada ya malumbano ya kukataa kabisa kuachiwa uchawi na bibi huyo na wao kutaka kurudi mjini. Mara baada ya kusikia vile sasa, kijana Kadoda aliomba msamaha kwa shemeji yake na kwa wazazi wao ambao walisharudi katika hali zao za zamani. Walikuwa namshukuru sana kijana Yenda na kubariki ndoa yao kiroho safi kabisa. Na kwa pale kwenye nyumba ya bibi Mbuya ambaye huyo alikuwa amejifungia tu ndani kwa kuogopa kuuawa na wananchi wenye hasira kali. Wananchi walichoma nyumba ya bibi huyo akiwa ndani. Hakuna aliyemwonea huruma kabisa bibi Mbuya, maana alikuwa anawatesa kweli kweli kwa muda mrefu. Kati ya watu waliofurahia kweli kweli katika tukio hilo alikuwepo kijana Edgar ambaye huyu hata sijui ni kwa nini alikuwa amefurahia kweli kweli tukio hilo. Na hapa ndio mwisho kabisa wa simulizi hii nzuri inaitwa Isabela, iliyoandikwa na mtunzi Edgar Mbogo. Mimi naitwa Felix Mwenda. Nambari zangu binafsi za simu ni 0766 47 48 57.